I'm from the place ambao kichitu ni difu. So naona sasa nilivyo mtakatifu. Sounds like movie unaweza sema mimi ndo titu. Sikia kitu, mimi ndo nakaga na watoto wenye zitu.
Anajulikana kama Dush Boy, ni moja rapa mkali kutokea AR Hip Hop City. Lakini usiku wa leo wa African Music Festival ni mtu ambaye ameshinda kwenye challenge ambayo ilitolewa na Davan Trap, ambayo ilikuwa ni kwa wasanii wanne ambao watachana verse kali kwenye biti lake la ngoma yake na Nick Mbishi. Lakini pia Dush Boy ni mtu ambaye ameibuka mshindi kwenye hiyo challenge na kujishindia kitita cha shilingi 50,000. Nipo naye kwenye interview kidogo kupiga naye story. Dush Boy, mambo vipi?
Nakwaje se?
Mzuka.
Fresh kabisa.
Mambo yanaendelea kuwa fresh na leo umeshinda 50,000 kutoka kwa challenge iliyotolewa na Davan Trap. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana na amani kwa sababu ni muda sana sijapanda kwenye stage kama hivi na ni exposure kubwa na ni nzuri. It's a good chance for me, namshukuru sana Davan.
Mara ya kwanza kabisa unaenda kwenye stage pale, ulihisi labda kwa uwezo wako kulikuwa kuna uwezekano wa kushinda au imekuwa ni kama bahati?
Siwezi kusema ni bahati cause I've been practicing sana, I've been doing my homework. Lakini kingine naweza nikasema ni Mungu kwa sababu you never knew your opponent, huwezi jua nani ni competition yako. So, yeah.
Wewe ni rapa ambaye anakuja, lakini pia watu wengi wanasema at least kuna chale anaitwa Dush Boy anakuja anafanya vizuri. Credit kama hizi unazokutana nazo zinakupa moyo kiasi gani kwenye mziki wako kuendelea kupambana kila siku?
Zinachangia kwenye encouragement kwa sababu hii kitu sio simple kama watu wanavyofikiria na kuna a lot of disappointments. Kwa vitu kama hivyo unaweza nikasema vinani inspire mimi na vinani encourage mimi kuzidi kufanya kazi. So, yeah.
Mbali na kitu alichokifanya Davan Trap, kuwa inspire nyie pia na kuwapa moyo muendelee kupiga tizi sana, kuandika verse kali, kuna kitu gani unaona ni vizuri pia wadau wakakifanya kwa ajili ya kuendelea kukuza vipaji vingine na kuwafanya nyie muendelee kupambana kila siku kuhakikisha kuwa mnaupushi mziki wenu?
I think kikubwa ni kwamba inabidi tuangalie namna gani tunaweza tukatengeneza show nyingi za nyumbani because wanamuziki wengi wanakosa exposure ya kuperform. Kwa mfano leo ni wachache wamepata bahati, lakini ni wengi sana wamebaki chini. So tukifanya hivyo Arusha itakuwa ni ngumu sana ku pull up na wasanii ambao ni great. Yeah. Kwa hiyo I think tuongeze zile show za ndani, tuwape watu appearance. Yeah.
Mziki wa Davan Trap unaongeleaje?
Davan is an OG kwangu, I can say that. Yeye ni OG kwangu na I respect his music a lot. Yeah.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako wote walioko Arusha, walio nje ya Arusha, lakini pia kwa watu wote ambao wanasupport mziki wako.
It's pure love. Tunafanya kwa moyo, tunafanya kwa umakini. Keep following my music. Sikia Records is in the building. Yeah, one love.
Oya, kama ulivyoona anaitwa Dush Boy, check naye pia kwenye social platform, anapatikana kote. Ni msanii mkali pia, unaweza ukaingia pale YouTube ukasikiliza nyimbo zake. Hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B.
Right now, drop it. Yeah. Yeah. It was popping. Yeah, you feeling the vibe tonight? Yeah, I go by Dush Boy. Mkono juu kama una juu, makali twende juu makali kama mikono. Yeah, mkono juu kama una ji, kubali, sikubali. Yeah. Yeah. Trap, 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 ndo na pass hivyo. Haha, siku rap imekuwa class hivyo. Tuna taa sasa sino master chief here. Wamekaza kwa mind ikabifu. Sana kabla ndo usije na kipep hivyo. I'm from the place ambao kichifu ni difu. So naona sasa nilivyo mtakatifu. Sounds like movie unaweza sema mimi ndo titu. Sikia kitu, mimi ndo nakaga na watoto wenye zitu. Ananyonya na chapa PS, anafanya na china na fimu. So anapenda kubang, mimi niko rada niko malibu. Ina na mtoto kali kadilu. Once upon a time haikuwa dushi, ilikuwa bibo. Nachofocus ni kwa the best hadi kwa mapepo. Na kesho takonfess haikuwa maji, ilikuwa zipo. Tafuta kila sehemu utakosa nipo. Hapasi kama Mr. Ndivyo sivyo. Mtoto mchape ila kuwa na angalizo. Papasi ukikuta pulu jue ni chapa chipo. Ni tipo, kuna time unabonga stipo. Kuna machizi wana mind wa expose ndivyo. Bele chao, bele chao. Kimsisitizo. Kwa makini siku hizo naweka hadi mapulizo. Sio hizo, I'm taking idea hizo. Yeah, sikiza.
Hold that, DJ, hold that. That was Dushy Boy. He bad news. Okay. He bad news. You bad news. Au sio? Unajitahidi sana mwanangu. I'm proud of you, au sio? The last one is Ondi.
Wangapi wanasema Mapengo Boy?
I'm counting. I'm counting, y'all. Okay?
Wangapi wanasema Mapengo Boy?
1, 2, 3, 4,
Haya, wangapi wanasema Neko Nova?
5K.
Wangapi wanasema Nepo Nova?
Inaenda kwa nani hiyo?
Wangapi wanasema Dushi Boy?
Dushi Boy.
Wangapi wanasema Ondi? Nadhani tunakubaliana, tunasema Dushi Boy.
Okay, congratulations, Dushi Boy. Thank you guys. Give it up for Davan and the team.
Bless, bless, I say blessing sana kwenu.
Eh bwana, are we ready for some more hip?